Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tunawashukuru nyote kwa kuwa na sisi jana, wazazi, wanafunzi, na kuwa na sisi leo. Hakuna jambo kubwa la kuongeza zaidi ya kujifunza kwenye kisa cha Nabii Zakaria ambacho Mwenyezi Mungu amekieleza kwenye Qur'ani kwamba alipoona anakuwa mtu mzima na akatumia maneno kwamba mifupa yake sasa inaanza kuchoka, kichwa chake kinang'ara kwa mvi. Akaomba dua kwamba Mwenyezi Mungu ampe mrithi, msimamizi, na akataja sifa au kazi ambayo anamuomba Mungu huyo atakayempa afanye. Akasema, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radhiya, anirithi mimi. Wanazuoni wakasema manake arithi mambo ya katika familia ikiwemo mali na mengine, yeye ndo awe msimamizi. Lakini atakayerithi kutoka kwenye ule ukoo wa Yaqub, manake atakayerithi utume. Anaomba huyo akija afanye kazi mbili hizo, lakini dua ya mwisho anasema Mwenyezi Mungu mjalie huyu apate radhi zako, umridhie. Haya ndo leo yanaitwa succession planning, kwamba mzazi angependa Mungu akimjalia watoto aone yule anayerithi yale mazuri ambayo yeye ameyasimamia, na yeye mbali ya kurithi anayaendeleza. Sasa hili wazazi haliwezekani kama wewe mwenyewe hukumwandaa, na maandalizi mazuri ndiyo haya. Lakini kila mara uwe unajiuliza, unafanya maandalizi kweli ya kumpata yule ambaye kama alivyosema Nabii Zakaria, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Na je, yule mtoto unamuombea waj'alhu rabbi radhiya? Iwe kila mara unajiuliza, na namna ya kujiuliza ni wewe pia kujitahidi kufanya mazuri. Kama ulikuwa huswali, sasa uanze kuswali. Kama ulikuwa hufungi, jipange uanze kufunga sasa, ili mradi jitayarishe kufanya mambo mema, kwa sababu kwa kufanya mambo mema ndio inasaidia kumtengeneza mwanao kuwa mwema. Haya yalikuwa ya mwanzo ya kuyasema, kuhimiza kwamba wazazi tujitahidi kufanya sisi mazuri na kuwahimiza watoto wetu katika mambo mazuri haya. Lakini la pili ni kuwapa tu taarifa kwamba inawezekana kwa taratibu zilivyo mwakani tukakutana hapa, lakini kukawa kuna sura tofauti na hii tulioizoea. Kwa hiyo nayo ni sehemu ile ile ya kujaribu kufanya maboresho mazuri yatakayopelekea mazingira ya usomaji, ukaaji na kila kitu yawe mazuri zaidi. Na sehemu hii kama ilivyoasisiwa na muasisi wetu iendelee kuwa chemchem ya mambo mazuri yenye manufaa kwetu sote anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Mwisho ni washukuru nyote, kama nilivyotangulia kusema, Mungu atujalie kila la kheri, atujalie kwa mujibu wa kalenda. Tunawaalika tena tukutane hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.